Karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva na abiria wanaotumia kituo cha mabasi ya daladala cha Tabata Kimanga jijini Dar es Salaam wamelalamikia miundombinu mibovu ya kituo hicho ambacho kimekuwa na muonekano wa uchafu, hali inayotishia usalama wa afya za abiria na madereva. Wakizungumza na Kurasa leo, wamesema mvua zinaponyesha kituoni hapo pamekuwa hapaingiliki kutokana na kutuama kwa maji na kuwepo kwa matope katika kila kona ya kituo hicho, ambapo wameiomba serikali kukiboresha ili kiendane na hadhi ya vituo vingine.
Mazingira ya kituo yamekuwa na madimbi makubwa, usiku wa mvua ni madimbi makubwa, kama hivi kumekuwa na jua ni mashimo makubwa unavyoyaona hata wewe mwenyewe mtangazaji.
Sasa mnaathirika vipi kama madereva?
Tunaathirika, maana ukisema kwamba labda uache kuingia kituoni upaki juu, unakamatwa na askari unaandikiwa 60,000.
Nini ushauri wako sasa?
Ushauri wangu ni kwamba tungeomba tuweze kurekebishiwa kituo, tuweze kuingia kwenye kituo vizuri.
Hichi kituo kwa kweli hakiko katika mandhari mazuri, kwa sababu mvua zikinyesha kinajaa maji, abiria wanapata shida, hata sehemu ya kusimama inakuwa ni tabu sana.
Eh bwana, kituo kama unavyokiona ni kichafu sana, mazingira ni mabovu, mitaro unavyoona mitaro haijafanywa usafi, yaani barabara ni chafu, na unavyoona stendi hapa magari yanaingia kwa shida, ni kwamba hujakaa katika mpangilio ambao unaotakiwa.
Sasa unashauri nini kifanyike?
Nashauri uongozi wa labda wa serikali za mitaa wajaribu kuangalia hili swala kwa umakini, ili wafanye namna gani na kutusaidia, maana kuna kero nyingi hapa ikiwemo barabara na stendi ya magari ya kuingilia na kutoka.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Ngara Severini Niwemugizi amesema kazi kubwa na nzuri inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ikiwemo ile ya kuhakikisha rasilimali za nchi zinawanufaisha Watanzania wenyewe, ni vyema vikawekwa kisheria ili atakayefuata aweze kuyaendeleza. Askofu Niwemugizi ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa pamoja wa asasi za kiraia nchini Tanzania wenye lengo la kujadili kwa pamoja kwa nini wanahitaji katiba mpya kwa sasa.
Mimi binafsi naamini kwamba rais wetu wa awamu ya tano ana nia nzuri. Alipoanza mwanzoni kabisa kupambana na rushwa, ukosefu wa nidhamu na maadili katika utumishi wa umma, kuondoa wale watumishi hewa, kuziba mianya ya wizi wa rasilimali za nchi, kutaka raia wa nchi hii wanufaike na rasilimali za nchi hii, kwamba maskini wainuke kutoka katika hali yao mbaya na wapate huduma nzuri za kijamii. Kwa kweli kila mmoja aliona dalili za matumaini makubwa ya maisha bora ya Mtanzania.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tukijenga hoja kwamba mambo yanayofanyika na serikali hii ambayo mengine tunaona ni mazuri, yanafaa, yanahifadhi kulindwa, kuhifadhiwa kwenye katiba. Tunatambua kabisa kwa mfano upiganaji wa rasilimali, kulinda rasilimali ni mambo ambayo tumekuwa tukidai yalindwe kikatiba, na ambayo sasa hivi uongozi wetu umekuwa ukisimamia hilo. Kwa hiyo tuna mambo ambayo tunadhani ni ya msingi sana sisi kukaa kwa pamoja kusema tunahitaji katiba mpya. Kwanza katiba mpya kuweka yale madai yetu kwenye katiba, lakini katiba mpya kwa ajili ya kulinda yale mazuri ambayo yanafanywa na serikali hii ya sasa hivi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi nchini Tigo imekamilisha na kukabidhi mradi wa kuwezesha wanafunzi kupata masomo ya sekondari kwa njia ya kidigitali au TEHAMA, ambapo shule ya sekondari ya Tabora ya wasichana tayari imeanza kunufaika na mradi huo. Hatua hiyo ya Tigo inafuatia kukua kwa kasi kwa teknolojia ya habari na mawasiliano duniani, ndipo kampuni hiyo ya Tigo ikaamua kuja na mpango wa Tigo e-School unaolenga kupunguza changamoto wanazozikabili wanafunzi mashuleni.
Kutoka kampuni ya Tigo ambao umekuwa msaada mkubwa kwetu na kwa wanafunzi pia, ambapo wanafunzi wengi wameondoa ujinga wa kompyuta, lakini pia wamekuwa wakipata nukuu mbalimbali za kimasomo ili kuinua taaluma.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.